Ulikuwa unakata uweze kujenga nyumba, mpaka sasa hivi hujajenga nyumba. Tangu umeanza kukata na kubomoa, una nyumba ya slope tu ya mabati 8. Bwana Yesu asifiwe. Niambie kitu kipi? Ni unamfanya Mungu wetu kuwa muongo. Ina maana hiyo hali ndio Mungu ameitaka kwako. Unaambiwa ita, unaposema naita, naita kutoka mbinguni, naita, tangu umeita hakuna anayeitika. Je, wewe na wale manabii 400 waliokuwa wanapingana na Eliya mna tofauti? Maana umeita tangu asubuhi mpaka jioni, hakuna aliyeitika. Umeita tangu asubuhi mpaka jioni, umefunga na kuomba siku 21, ukabadilisha siku 40, ukabadilisha siku 20, ukaacha ukaja siku 15, ukafunga siku 12, ukaja siku 7, ukafunga siku 3, ukabadilisha na ukarudia mara ya pili, siku 3 nikafunga, nikakata, nikavunja, ukabomoa, ukavunja ngome siku 7, ukafunga, ukaomba, hakuna kinachobomoka. Tangu umevunja ngome siku 3, siku 7, siku 12, umeenda na zile siku za mbinguni, siku 7, siku 3, siku 12, siku 21, siku 40, umetembea siku 80 kwa kuomba, hakuna kilichovunjika. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu, watu wa Mungu kutoka kila mahali. Ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya na ameona vema tuwepo tena siku ya leo. Jina lake ni kuu sana na utukufu wake unazidi kuonekana siku hadi siku. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na mafundisho kwa njia ya vyombo vya habari na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu wanaojitoa sadaka zao ili kuweza kuipeleka Injili. Nawashukuru sana watu wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali katika nchi ya Tanzania ambao mnajitoa sadaka zenu kuipeleka Injili hii. Namshukuru Mungu kwa sababu mafundisho haya na ujumbe huu niliopewa na Mungu wa habari ya siku za mwisho, habari ya kurudi kwa Yesu Kristo, si tu kwamba tutakuwa nao kwenye mtandao wa kijamii, kwenye YouTube, lakini pia tutakuwa nayo kwenye media mbalimbali. Tutakutangazia hapo baadaye kwenye media tofauti tofauti, tutakuwa tukirusha mahubiri haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na redio, lakini pia tutakuwa na TV, television. Tutakutangazia mwishoni television gani, wewe ambaye wakati mwingine watu wengine hawana simu za mkononi kuweza kufuatilia kwenye mtandao wetu wa YouTube. Ukiingia kwenye YouTube unaandika tu Tengwa TV, utaipata HudumayaUamshowaKanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wa leo ambao Bwana amenipa nafasi kuusema. Kumbuka kuwa ni ujumbe wa kipekee kwa habari ya kanisa la Mungu na siku za mwisho na kujiandaa kwa kurudi kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ni vizuri uwepo na mimi tangu mwanzo tunapoanza mpaka mwisho tutakapomaliza. Mapenzi ya Mungu yatimizwe ndani yako kwa kuyasikia haya ambayo Bwana amenipa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa amani yako, asante kwa utukufu wako, asante kwa ulinzi wako. Baba, tunaomba msamaha, tunaomba toba kwako, tunaomba toba kwa ajili ya wote waliowakirimia uzima. Tunaomba toba kwa walio hai. Waliokufa hawana sababu ya kutubu tena. Kwa hiyo Baba, ninaomba toba kwa walio hai wenye mwili. Ninaomba toba kwa ajili ya nchi yetu Tanzania. Ninaomba toba kwa ajili ya viongozi wetu. Naomba toba kwa ajili ya viongozi wa dini na serikali. Naomba toba kwa ajili ya kila mtu. Naomba toba kwa ajili ya vijana na mabinti. Naomba toba kwa ajili ya wamama na wababa. Naomba toba Bwana kwa ajili ya wazee na watoto. Ninaomba Mungu tusamehe. Majira yametimia kwa makusudi yako ambayo Mungu umenipa, umeweka ndani yangu ili niweze kusema na watu wako. Baba, katika jina la Yesu, si kwamba najua sana kusema, ila nahitaji kinywa chako kikapate kusema na mimi. Kinywa chako Bwana kikawe ndani ya kinywa changu. Kinywa chako Yesu kikawe ndani ya kinywa changu, ili nikanene ambayo Mungu umenipa kuyasema katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, funika atamia katika jina la Yesu mahali hapa. Uwepo wako Bwana ukapate kudhihirika. Uwepo wako Baba, ukapate kudhihirika katika ujumbe huu na ndani ya watu wako, masikio yao yakapate kufunguka, masikio yao yakapate kuzibuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Masikio yao yakapate kufunguka na macho yao yakapate kuona, masikio yao yakapate kufunguka. Maana Bwana wewe Yesu unasema ulipoihubiri injili ya uamsho katika kitabu cha Ufunuo, Baba Mtakatifu, ulipomtokea Yohana ulisema maneno mazito sana, ukasema yeye aliye na masikio ya kusikia na asikie, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naombea masikio yakapate kusikia katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu wema wake ni mkuu sana kwetu. Wema wake ni mkuu sana kwetu, na fadhili zake pia ni za milele. Somo langu linasema jiandae kiakili kukataliwa na Yesu siku ya mwisho. Kama usipoweka akili ya kiroho, kama usipoweka akili ya kiroho katika mambo makuu matatu ya msingi katika safari yako ya kwenda mbinguni. Naomba nirudie. Jiandae kiakili kukataliwa na Yesu siku ya mwisho. Kama usipoweka akili ya kiroho katika mambo makuu matatu ya msingi katika safari yako ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno mazito tena. Ni maneno mazito sana haya. Na kabla sijaanza kufundisha kama Roho alivyonipa kufundisha, nitoe ushuhuda kidogo kwa yale ambayo Mungu alinisemesha na kwa yale ambayo Mungu alinionyesha nilipokuwa pamoja naye aliponinyakua kwenda mbinguni, nikaona mambo makubwa mazito. Na leo nataka niyaseme mahali pale nilipoishia siku ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea nilipoishia jana kukuonyesha nilivyoona pale mbinguni na Bwana alivyonionyesha katika haya mambo makuu matatu, na akaniambia niliambie kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba unisikize kwa makini. Mbinguni niliona eneo wakati Bwana ananichukua, kuna mahali alinipeleka, nikakuta kuna eneo mbinguni limegawanyika katika sehemu kuu nne. Eneo la kwanza, ndani ya hilo eneo lilikuwa limezungushiwa ufito au uzio, lakini uzio ule ni kama ufito. Ule ufito kuonekana kwake ulikuwa ni kama vile unavyoona zile kamba ambazo au zile alama zinazozungushiwa inapotokea ajali. Mfano, ikatokea ajali barabarani, magari yamegongana au mtu amegongwa, ikatokea ajali, matrafiki wanapima, huwa wanaweka uzio, au ajali imetokea, nyumba imeungua. Kama kuna lile eneo lina hatari, basi utaona lile eneo ambalo linawaka moto lote, kama ni jengo, utaona wamezungusha ufito mwekundu namna hii, wanazungusha ufito mwekundu. Sasa sijui kitaalamu unaitwaje. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha kwamba ile eneo watu wasiingie. Unakuta kama ni magari ya fire yako pale yanazima moto, lile eneo limezungushiwa. Ndivyo nilivyoona kule mbinguni, lile eneo limezungushiwa. Lakini ndani yake kulikuwa kumezungushiwa maeneo mengine ndani yake manne yamezungushiwa namna ile. Nilipouliza kwa Bwana nini maana ya hili eneo, akaniambia nitakuonyesha kazi yake. Kwa nini eneo hili lipo na halina mtu, na hapakuwa na mtu aliyekuwa ndani ya hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakwenda kukuambia hicho kitu nilichokiona katikati ya somo langu. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya hilo eneo, katika ndani yake kuna maeneo manne. Somo langu linasema kama nilivyokuambia, jiandae kiakili kukataliwa na Yesu siku ya mwisho. Kama usipoweka akili ya kiroho katika mambo makuu matatu ya msingi katika safari yako ya kwenda mbinguni. Kabla hatujaona mambo haya matatu, nataka tuone matokeo ya kiakili siku utakaposimama mbele za Mungu kwa hukumu katika mambo ambayo hukuyajua, japo ulikuwa na uhakika kuwa unayajua. Muda uliopewa kujiandaa ili uyajue, hukujua kuwa huo ndio muda wa kuyajua uliopaswa kuyajua. Naomba nirudie. Kabla hatujaona mambo haya matatu ya msingi katika safari ya kwenda mbinguni, nataka tuone matokeo ya kiakili Siku utakaposimama mbele za Mungu kwa hukumu katika mambo ambayo hukuyajua, japo ulikuwa na uhakika kuwa unayajua, na kwamba muda uliopewa kujiandaa ili uyajue, hukujua kuwa huo ndio muda wa kuyajua uliopaswa kuyajua. Utaendelea kusikia na kusikia tena na kusikia tena, maana wakati Roho Mtakatifu ananisemesha haya na Bwana aliponionyesha kule mbinguni, nilikuwa makini sana kuyaandika, na ndio maana nimeandika hapa, na ni vizuri kama pia na wewe ukayaandika. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 31 mpaka 46. Nitasoma mistari michache. Mathayo 25 mstari wa 31 mpaka 46, lakini nitasoma mistari michache michache. Biblia inasema, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu, au tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa? Sasa hapa nitapaluka. Wakasema una njaa au uchi au u kifungoni. Wakaeleza habari ambayo walisema ni lini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wameshaambiwa, ninyi mliobarikiwa, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme. Lakini wakashangaa kuona kwamba ni lini walipomwona Yesu, walipokuwa Yesu yuko katikati yao wakimtendea hayo. Ukienda mstari wa 41, kisha akawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekwa tayari, aliwekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao wakajibu wakasema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa? Shika pointi hiyo. Au wewe una kiu, au umgeni, au uchi, au mgonjwa, au kifungoni, tusikuhudumie? Swali wanauliza swali. Naye atawajibu akisema, amini nawaambieni, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya yanaonyesha kundi la kwanza, mkono wa kuume siku ya hukumu, likionyesha kuyatenda mambo liliyoyajua katika roho. Kundi la kondoo mkono wa kuume wa Bwana Yesu lilijua mambo yanayolipasa kuyatenda yaliyokuwa katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa akili wa kibinadamu kuna akili ya kiroho na kuna akili ya kibinadamu na dunia. Sizungumzi akili ya kibinadamu na dunia, nazungumza akili ya kiroho. Wakati watu hawa wanatenda yale ambayo yawapasayo kuyatenda, walitenda huku akili za kibinadamu na za kidunia zimekufa ndani yao, lakini akili za kiroho zilikuwa hai katika roho ndani yao. Wakati Bwana ananisemesha haya maneno na akaniambia niseme kwa kanisa lake, nitakwenda kupa ushuhuda dakika chache zifuatazo, nikuonyeshe namna hali ilivyokuwa na itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza kwa makini mpendwa wangu. Kundi la pili lilijifanya lina akili, na kwamba linajua kuhusu Bwana wao. Ni kundi linalohudhuria kanisani ibada bila kuchelewa. Ni kundi linalohudhuria maombi bila kuchelewa. Ni kundi linalotoa sadaka tena waziwazi, na watu wanajua fulani ni mtoaji sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kundi linalojua kuyafanya mapenzi ya Bwana wake, lakini katika akili zilizopotoka, yaani akili za kibinadamu na za kidunia. Kwa hiyo katika somo letu, ili kundi la kwanza lilikuwa halina ujuzi katika ulimwengu wa kidunia na ulimwengu wa kibinadamu, lakini likatenda mambo yalipasalo kutenda, au mtu akatenda mambo yampasayo kutenda katika akili ya kiroho. Akatenda katika akili ya kiroho mambo yanayojulikana katika roho. Bwana Yesu siku ya mwisho aliposimamisha fimbo yake ya chuma, na atakaposimamisha fimbo yake ya chuma atabagua ili kundi la kwanza na la pili katikati, mbuzi kushoto, kondoo kulia. Sasa angalia mambo ambayo kundi la kushoto halikuyajua katika akili ya kiroho, lakini liliweka mkazo kuyafikiri kuwa linajua mambo yayapasayo kutenda katika namna ya mwenendo wa ibada, katika akili za kibinadamu na mawazo ya kidunia. Kwa hiyo alipokuwa wakitenda namna hiyo, akafikiri kuwa Mungu anatazama akili na kuipokea matendo yatokanayo na akili ya kidunia na akili ya kibinadamu. Linashangaa katika maneno haya, linasema, ukisoma ule mstari wa 44, ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au ukifungoni au umgonjwa au uchi? Maana yake halikuwa na akili ya kiroho ya kujua Yesu ni yupi lilipokuwa duniani. Ili kundi lilipokuwa duniani halikujua kwamba Yesu ni yupi. Ndio maana linasema ni lini tulipokuona, lakini kwenye njia iliyopotoka. Tayari hukumu imeshapita, ninyi ni wa jehanamu. Lakini wale walisema, Bwana, ni lini tulipokuona tukakuhudumia? Kwa sababu gani? Akili zetu za kibinadamu wakati tunakuhudumia bila kukujua, akili zetu hazikuwa na matunda kama wewe ni Yesu. Lakini tulisikia msukumo wa kutenda mapenzi ya Bwana bila kuwa na ufahamu wa kutosha katika ufahamu wa kidunia na akili ya kibinadamu. Kwa hiyo alipokuja mhitaji, huyo mtu au ili kundi lilifanya utoaji kumpa mwenye njaa chakula bila kuwa na matunda kwamba kiwango hivi navyofanya ninamtendea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea maneno magumu, naomba unishike vizuri. Ni maneno magumu sana, nishike sawa sawa, nishike sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitabu cha Mathayo. Sasa nisikilize, nitakwenda kuonyesha yale maeneo manne niliyoonyeshwa mbinguni katika eneo moja, na maana yake. Nataka niweke msisitizo katika ile eneo nililoliona. Lile eneo nililoliona mbinguni, eneo moja ndani yake kuna maeneo manne. Eneo la kwanza lilikuwa ni eneo la maombi. Kazi ya hilo eneo linapokea maombi, linapokea maombi. Eneo la pili linapokea sadaka. Eneo la tatu linapokea toba. Eneo la nne linapokea huduma. Maana yake tunapofanya kazi au tunapohudumu namna hii, taarifa zinakwenda kwa Mungu na malaika wanachukua taarifa zetu za kiutendaji zinapelekwa kwenye hilo eneo kuhifadhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini ni maeneo manne ndani ya eneo moja? Nilipouliza mbele za Mungu, kwa nini ni maeneo manne ndani ya eneo moja? Eneo la kwanza, kumbuka nimesema maombi, linapokea maombi. Eneo la pili linapokea sadaka. Eneo la tatu linapokea toba. Eneo la nne linapokea huduma, tathmini ya huduma yako, yani thawabu ya huduma yako unavyotumika. Unatumika kama hivi nafundisha, unatumika.
Unatumika. Pengine wewe ni mwinjilisti, unatumika. Pengine wewe ni nabii, unatumika. Wewe ni mwimbaji, unatumika. Wewe ni mpambaji kanisani, unatumika. Kwa huduma yote ile wewe unafanya, unatumika. Wewe ni mwana maombi, unatumika. Kihuduma, huduma. Kumbuka nimesema kihuduma. Sasa lile eneo lililozunguka hayo maeneo manne linamaanisha kusimama badala ya mtu. Mtu. Maana yake ni maeneo manne ndani ya eneo moja. Lile eneo linawakilisha mtu aabuduye katika Mungu. Sasa Bwana akaniambia, hiko hatari inakuja. Hiko hatari inakuja, maana niliona tupu. Maeneo yote manne yalikuwa na sehemu ndogo sana. Eneo la kwanza lilikuwa na maombi kidogo sana. Maombi kidogo sana. Wale watu wanaomba kwa ukamilifu, maombi ni kidogo sana yanayokubaliwa. Na eneo la pili ni sadaka. Kulikuwa na sadaka kidogo sana zikiwakilisha kila mtu aliyeko duniani. Lakini eneo la tatu kulikuwa na hali ya kutubu, maombi ya toba. Toba, nikisema toba nitakuonyesha nini maana ya toba. Kulikuwa na eneo kidogo sana ndio limefikiwa kihuduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaniambia kukataliwa kwa maombi. Huu utupu unaoona, sehemu kubwa ni utupu, sehemu ndogo ndio kuna maombi yamehifadhiwa. Maana yake kukataliwa maombi, asilimia kubwa maombi yanakataliwa. Eneo la pili lilikuwa na sadaka kidogo. Nilipouliza juu ya hilo eneo, Bwana akaniambia kukataliwa kwa sadaka za watu wa Mungu. Kukataliwa kwa sadaka yako au kukataliwa kwa sadaka za watu wa Mungu. Lakini eneo la tatu, kukataliwa kwa toba. Maombi ya toba, toba, kutubu, kukataliwa kwa toba, kukataliwa kihuduma, alafu kukataliwa kwa mtu, kukataliwa maombi, kukataliwa sadaka, kukataliwa toba, kukataliwa kihuduma, kukataliwa kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya maeneo yalikuwa yamezungushiwa ule ufito niliyokuambia. Sijui tunauitaje, mkanda kama huu. Hiki kimkanda kama hiki. Kiufito cha namna hii tunaita utepe. Sasa utepe huu ulikuwa umezungushwa kuonyesha danger zone. Bwana Yesu asifiwe. Kule mbinguni. Ukisoma kitabu cha Ufunuo kuna mahali utaona kwenye yale mapigo malaika wa Mungu anachukua maombi ya watakatifu. Atachukua maombi ya watakatifu siku ya mwisho yatakapoanza yale mapigo katika dunia. Anayaweka, anachanganya pamoja na uvumba na moto wa madhabahu, anaweka kwenye chetezo, alafu kisha anatokea mlipuko mkubwa na madhara makubwa duniani kupitia maombi ya watakatifu. Kwa hiyo kama maombi ni kidogo, maana yake Mungu anategemea maombi kama silaha ya kulipua siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize kwa makini. Kukataliwa kwa maombi, kukataliwa kwa sadaka, kukataliwa kwa toba, kukataliwa kihuduma. Niweke pamoja haya mambo yote matano, mambo manne yanayomhusu mtu mmoja, yani eneo moja ndani yake kuna maeneo manne ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaniambia, silioni kanisa langu, silioni kanisa langu, na linachokifanya duniani sikioni. Matokeo ambayo Mungu anatarajia, matokeo anayoyataka Mungu ni makubwa. Mungu anatazamia matokeo makubwa kwa kanisa, lakini hapati matokeo anayoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbuka kule juu tulikotokea. Mungu anaonyesha akili, akili kwanza katika siku ya mwisho, siku ya parapanda ikalia, tukinyakuliwa, na siku ya mwisho ya hukumu, akili. Mathayo 25. Mathayo 25 mstari wa 14 mpaka 30, lakini nitasoma mistari michache. Biblia inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Sasa hapa anaonyesha huduma, anaonyesha huduma. Angalia anachokisema Bwana. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Ana maana hii. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 12 ukianzia mstari wa kwanza ukiendelea mbele mpaka mstari wa 12 na kuendelea, utaona Mgawanyo wa kazi tulizopewa na Mungu kuzifanya duniani, huduma, vipawa na karama. Tumepewa kwa kadiri ya mtu uwezo wake, kwa kadiri ya mtu uwezo wake, na ni Bwana ndiye atendaye kazi ndani ya wote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatumia mfano kuonyesha eneo la huduma, mahali ambapo utategemea matokeo makubwa alafu unakuta patupu. Sasa nisikize kwa makini. Kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile mwenye 2 yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa mtumwa wake, wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Hebu sema akafanya hesabu nao. Sasa utaendelea kusoma mwenyewe nyumbani kwako na Biblia yako hapo chini. Akafanya hesabu nao. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda mstari wa mwisho katika topic yetu, angalia Biblia inavyosema. Ule mstari wa 24. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kukusanya nisipotawanya? Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Nachotaka kukufundisha hapa si huduma, sikufundishi huduma wala kutumika. Nataka kukufundisha uwezo wa akili unapokuwa hapa duniani, mambo uliyopaswa kuyajua, mambo uliyopaswa kuyajua kwa muda uliopewa na Mungu hukuyajua. Siku inakuja, siku inakuja utakapofikiri kuwa mawazo yako yanafanana na mawazo ya Bwana wako. Wengi wanafikiri mawazo yao yanafanana na mawazo ya Yesu. Mtu anafungua kanisa, ni mchungaji, ana kanisa. Anapokuwa akiendesha ibada kanisani, namna anavyowaongoza watu kanisani kwake, sio kanisa la Yesu, kanisani kwake, akili yake ya kidunia na ya kibinadamu inafikiri kwamba jinsi anavyofanya hiyo kazi, Mungu naye anafanya tathmini kwa kiwango cha upumbavu anaofanya yeye. Wengi watashangaa siku ya mwisho akifikiri kwamba sikutaka kukupa hasara, kipawa ulichonipa nilikitunza, nikakilinda, nikachimba ardhini, nikaficha. Chukua kilicho chako. Huu ni mfano. Yesu anatoa mfano. Yesu anapima uwezo wa akili. Alikuwa anaonyesha akili. Angalia akili ya Yesu ya kiroho anayokuja kuijibu kwa huyu kijana ambaye alipewa talanta moja. Anasema, kwa nini hukuitoa hiyo talanta yangu, hukuiweka kama dhamana, kama riba? Kwa nini hukuiweka kwa watoao riba, walafu wakaja wakakupa na faida yake? Kwa nini ukuweka kwa watoao riba? Sasa neno kuiweka kwa watoao riba lilikuwa ni neno gumu lenye fumbo lililomfanya huyu kijana asijue kwamba alipaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo wakati ulipokwisha, hata kama angepewa nafasi, kwa sababu haya maneno anayoyasema huyu mtu, kwa mfano Yesu aliyotoa hapa, si kwamba utayasema maneno. Kuna mwenendo wa kiwaza, utawaza. Kuna namna ya kuwaza, utawaza, utafikiri kwamba kwa nini sikufikiri hivi? Kwa nini sikufikiri namna hii nilipokuwa na nafasi pale duniani? Bwana Yesu asifiwe. Unavyoona kanisa kuporomoka kiroho namna hii, unavyoona vurugu za kiroho kanisani na kwenye mikutano na mambo ya ibada yanayoendelea kila mahali, kuanzia hapa Dar es Salaam na mikoa mingine kote tu ambako injili inakwenda, mahali kote, vurugu za kiroho zinazodhaniwa kuwa ni utumishi wa kimungu, Kinachoendelea ni akili za kibinadamu na mawazo ya mashetani katikati ya ibada ambazo zinadhaniwa kuwa ni ibada za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize. Sijaanza kueleza haya mambo matatu sawa sawa kule juu, mambo makuu matatu ya msingi wa kiroho, na kuonyesha maeneo niliyoona manne. Nimeanza na eneo la kihuduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia maneno ya Mungu yanavyosema. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka wa 27. Nitasoma mistari michache michache. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka mstari wa 27. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Hebu sema unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Ndipo nitakapoambiwa dhahiri, ndipo nitakapoambia dhahiri, siwajui ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Mstari wa 24. Basi kila mtu asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Hapo maneno hayo yote endelea kusoma, utaona mwenyewe ile nyumba juu ya mwamba na nini na nini, kwamba huku haikunyeshewa, haikupigwa na dhoruba, ikabaki salama. Bwana Yesu asifiwe. Katika fundisho hili kukataliwa, angalia anaposema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kutoa pepo kwa jina lako, na kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, siwajui ninyi kamwe. Maana yake ondokeni kwangu. Amewakataa. Kukataliwa kihuduma. Kukataliwa kihuduma. Unaposema kufanya unabii, unabii, huduma, kutoa pepo, huduma, kufanya miujiza mingi, huduma. Sasa nataka nikuonyeshe kitu pengine hujawahi kukiona, hata kama umekiona lakini si kwa sura hii na nataka kueleza hapa. Kwa nini Yesu alipomaliza kutoa mifano hii? Kwa nini Yesu alipomaliza kutoa mifano hii? Mstari wa 24, basi kila asikiaye hayo, maana yake asikiaye haya niliyosema kuanzia mstari wa 21, asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Mstari wa 26, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mimi nataka kuchukua akili. Akili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia akili yako. Wewe ni nabii, wewe ni mchungaji, wewe ni mwalimu, wewe ni mtume, unatoa pepo, unakemea mapepo, kila mahali unafanya vurugu, miujiza, fanya tu huduma hiyo, fanya, fanya, fanya. Lakini angalia akili. Wakati wewe unatazamia kukubaliwa kihuduma, kwa sababu umekubaliwa kijamii unapokuwa mahali kwenye eneo lako la huduma, kwa sababu jamii imekukubali, umekusanya waumini 10,000, jamii imekukubali, ukakusanya waumini 20,000, jamii imekukubali, kanisa lako lina watu 5,000, kanisa lako lina watu 1,000, kanisa lako lina watu 500, kanisa lako lina watu 200 au 100. Sikiliza, angalia sasa utofauti wa mawazo yako kiakili. Wakati wewe unaona kukubalika kwa watu kwa ile miujiza unavyoshuhudia kwenye media mbalimbali, unavyoshuhudia kutoa pepo na unarekodi kabisa audio, ukisikizisha kwenye redio kwamba hapa pepo wanatoka, ukasahau kwamba wale wanafunzi wa Yesu walipokuja na furaha ya kutoa pepo, Bwana Yesu asifiwe, ukasahau kwamba wanafunzi wa Yesu walipokuwa wametumwa wale 70, Waliporudi wakiwa na furaha ya kutoa pepo, Yesu hakuikubali furaha yao. Akawaambia, msifurahi kwa vile pepo wanawatii, furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Unaniambia nini wewe unaisikia furaha kutoa pepo na miujiza mingi kufanyika na ukairekodi irushwe? Bwana Yesu asifiwe. Angalia kipimo ulicho nacho. Unaona kuwa kutoa pepo na kufanya miujiza mingi na kutoa unabii na kufanya unabii ni njia ya kukubaliwa na Bwana kihuduma. Kumbe huna akili za kiroho. Kumbe huna akili za kiroho kujua kwamba tendo hili la miujiza na unabii na kuponya wagonjwa na kutoa pepo lilikataliwa na Yesu mwanzoni kabisa kwa mitume wake, kwamba si kitu cha kujivunia, si kitu cha kushangilia. Kwa hiyo unapochukua ushuhuda wa kuwafurahisha watu kwamba wamepokea uponyaji, huku nia yako ikiwa ni potofu ili watu waongezeke kanisani wenye matatizo kama hao waliohudumiwa, ukifikiri ni njia ya huduma itakayokubaliwa na Bwana, siku ya mwisho utasema nilitoa pepo kwa jina lako, atasema sikujui. Nilitoa unabii kwa jina lako, atasema sikujui. Kwa hiyo angalia, kwa nini wewe utasimama kwenye kizimba cha hukumu ukijitetea kwa hoja ulizokuwa unafikiri unazijua, kumbe hujui? Kama ambavyo Bwana ameniambia, jiandae kiakili kukataliwa na Yesu siku ya mwisho, kama usipoweka akili ya kiroho katika mambo makuu matatu ya msingi katika safari yako ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akili za kiroho ni hali itakayokuona wewe, utakayoiona ndani yako kwamba hivyo ufanyavyo inapaswa ujue hesabu, maana siku ya mwisho Bwana atakuita utoe hesabu. Kwa hiyo mtafanya naye hesabu, wewe na yeye wawili mtakaa kufanya hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya hesabu. Sasa angalia hesabu zilizoko hapa. Tuanze na jambo la kwanza. Tuanze kuona hesabu zilizopo kwenye jambo la kwanza, kukataliwa maombi na sala zako. Tuanze kuona sasa. Hapa nilikuwa naeleza kihuduma. Kihuduma. Sasa twende kukataliwa maombi na sala zako ili tuone akili. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 6 hiyo hiyo mstari wa 5 na mpaka wa 8. Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 8. Wakati Petro anasema, ndugu zangu, ishini kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa duniani, kama wapitaji, kama wageni na wasafiri, katika wakati wenu wa kukaa hapa duniani. Maana yake tumejisahau. Tumejisahau. Tunaishi kama wenyeji na tunachukua akili za wenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kama wenyeji tukachukua akili za wenyeji. Kitendo cha kuchukua akili za watu walio katika dunia hii ambao tumaini lao haliko kwa Mungu, wanatumaini maisha ya hapa duniani, ni kitendo cha kukosa akili. Maana yake umekumbwa na zile ngoma za vigodoro. Wewe ni mama uliyeolewa, na tunafahamu kabisa mji kama huu wa Dar es Salaam, pwani hii, vigodoro, ngoma za vigodoro. Umeolewa, una ndoa yako. Wale wanaopiga kwenye vigodoro unakuta hawana ndoa, ni makahaba. Wengine wameachika, na wewe unakimbia kwenye vigodoro, maana yake umefata mkumbo. Sasa sisemei vigodoro, nataka kuzungumzia mfano namna unavyoweza kuacha maisha yako ya maana ukafanya vitu ambavyo havina maana na ukafikiri kuwa Mungu yuko na wewe katika hayo yasiyokuwa na maana, ukifikiri wewe ni ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika jambo la kwanza, Biblia inasema mstari wa 5 mpaka wa 8, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini.
Na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Mstari wa 7. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu wa mbinguni anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia hiki kipande ambacho Bwana alinipa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka lile eneo lililo ambalo linahitaji kuwa na maombi kule mbinguni na maombi hayaonekani. Eneo liko tupu, ni asilimia kidogo sana ya maombi yaliyopo kwenye lile eneo. Ni asilimia kidogo sana ya maombi yaliyopo kwenye lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ninavyoongea na wewe, watu wanasema, mtumishi wa Mungu, haya mafundisho unayosoma mbona ni mepesi sana, kwa sababu tuambie habari za upako, tuonyeshe tutafanyaje ili tubarikiwe. Tunafanya fanyaje ili kutoka kwenye hali hii ya ugumu wa maisha. Sasa sikia, Yesu akaniambia nilipokuwa naye pale mbinguni juu, aliponitokea siku ile akaninyakua na kunifunulia mambo mengi. Akaniambia, nilijenga msingi wa kanisa langu, nikatoa mafundisho ya msingi. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, ukisoma kuanzia sura ya 5, ukianzia sura ya 5 na ya 6 na ya 7, Bwana akaniambia ndipo alipoweka msingi wa mafundisho ya kanisa. Na utaona wapendwa, si wapendwa wengi wanaofuatilia mafundisho kama haya. Hata kama anaingia kwenye mtandao wa YouTube unakuta akisikiliza hapa anapangusa anapita. Anakishafungua na akisikia hapa, mimi nahitaji kupata mtoto. Sasa hii mafundisho yananisaidia nini? Mimi nahitaji kubarikiwa nipate kazi. Haya mafundisho yananisaidia nini? Kwa hiyo anapita. Angalia kitendo hicho. Mimi nahitaji kupata kazi, nahitaji kuinuliwa, nahitaji kujua biashara zangu zitafanikiwaje. Nataka nipate kutabiriwa biashara zangu, nifanikiwe. Alafu anadharau haya maneno yenye msingi wa kiroho. Ndio mambo ya msingi. Ndio maana Bwana akaniambia maneno haya, narudia tena kusoma na sitaacha kuyasema. Jiandae kiakili kukataliwa na Yesu siku ya mwisho, kama usipoweka akili yako ya kiroho katika mambo makuu matatu ya msingi katika safari yako ya kwenda mbinguni. Maana yake unaposhughulikia na masuala ya laana, unaposhughulika na masuala ya laana, laana ya ukoo, laana ya wazazi, laana za madhabahu za nyumbani kwenu, unapokuwa unataka kushughulika na kufunguliwa, Bwana Yesu asifiwe. Unaposhughulika na masuala ya magonjwa ya kisukari, magonjwa ya TB, unapoona magonjwa ya kansa katika namna vurugu zote, hawa watu wanapojazana kwenye makongamano na mikutano wanatafuta miujiza. Unajua wanataka nini? Wamesahau kwamba utaratibu wa Mungu umewekwa katika kusikia maneno yake na kutunza na kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa 15 huwa hausomwi kanisani. Huwa hausomwi. Hausomwi. Itakuwa utakapoacha kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kuacha kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo laana hizi zitakapokujilia na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Litalaaniwa kapu lako la unga la kukandia unga, yatalaaniwa maongeo ya kondoo wako wakubwa kwa wadogo. Utalaaniwa shamba lako, utalaaniwa gari lako, italaaniwa nyumba yako, watalaaniwa watoto wako. Utaposa mke na mwingine atalala naye. Ni vijana wangapi leo wanachumbia, kesho kutwa uchumba umevunjika, anaposwa na mtu mwingine? Ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokimbilia kutaka kuombewa kwenye eneo kama hilo, wakati mimi nakufundisha kukataliwa kwa maombi katika kitabu cha Mathayo, msingi nataka kukuambia katika mambo matatu. Unapoondoa umakini katika mambo nayotaka kuyasema, maana yake ni kwamba huna akili. Bwana Yesu asifiwe. Huna akili. Maana yake ni kwamba unatafuta, unafikiri mwelekeo wa fikra zako na akili zako zinakokutuma, unafikiri ndio akili za kiroho. Hizo ni akili za kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Mfano hebu tuchukue mfano wa nyumba. Nyumba imefungwa, imewekwa na mageti na ndani ina hazina zote. Na unaambiwa hii nyumba unapaswa uirithi, lakini tafuta funguo. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa tafuta funguo. Sasa ili upate funguo, mfate mwenye nyumba, uongee naye. Akikuridhia maneno yako atakupa funguo uchukue kila kitu. Anakuambia baraka ni hizi hapa. Na ameweka Mungu utaratibu wa hizo baraka. Amekwambia hii ni nyumba ya baraka na hii ni nyumba ya laana. Akakuwekea, chagua. Chagua laana ukafe. Chagua uzima ukaishi. Chagua baraka ubarikiwe wewe na familia yako na watoto wako.
Lakini mtu anachagua fungu baya bila kujua mwenyewe. Maana yake anaanza kubeba mawe, ameshindwa kutafuta funguo. Kanisa la Mungu linatafuta alitafuti funguo, linatafuta mawe. Bwana Yesu asifiwe. Nikijaribisha hapa hapatoshi, nikijaribisha hapa hapatoshi. Kaka kaka kaka, navunja na kata ta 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 ta. Mawe hayo ni mawe. Unataka kubomoa nyumba, haibomoki. Milango yake ni almasi, milango yake imefungwa kwa almasi, ni makomeo ya chuma. Kwa hiyo unaposema kaka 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 kata na kata na kata, unalukaluka namna ile, hakikatiki kitu. Tafuta funguo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaniambia kanisa leo ni kama wezi. Kanisa la Mungu linaonekana kama majambazi. Natafuta kulazimisha mambo kwa kibabe. Unavamia nyumba kubomoa. Huo ni ubomozi wa nyumba. Kushika Fatuma, unapiga pa, haipasuki hiyo nyumba, milango haitoki. Ndivyo watu wanavyofanya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukichukua funguo, ukichukua funguo Bwana, ukichukua funguo, mfano unashika kama funguo, utafika tu mahali utafungua. Ta, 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 ta. Mlango utafunguka, hutatumia jasho. Sasa niko kwenye swala la maombi. Angalia maombi yanavyoleta kuonyesha akili kwanza. Kabla hujasema navunja na kata, hicho unachokivunja hakikuwekea mfumo wa kuvunjwa. Hakina mfumo wa kuvunjwa, kina mfumo wa kufunguliwa. Narudia tena, maombi yako kwenye hilo hema na hilo kanisa na mchungaji wako, mahali mlipo kanisani kwenu, hiyo bidii ya maombi unayoifanya huku ukisema unavunja, unakata, unabomoa, unaharibu, hakiharibiki kitu. Ndio maana angalia maisha yako, tangu umeanza kukata na kuvunja, vimekatika vingapi? Umevunja vingapi? Vimekatika vingapi? Maisha yako ni yale yale tangu mwaka 1990, hayabadiliki mpaka umezeeka. Sasa hivi ni bibi kizee, sasa hivi umekuwa babu. Ulikuwa unakata uweze kujenga nyumba, mpaka sasa hivi hujajenga nyumba. Tangu umeanza kukata na kubomoa, una nyumba ya slope tu ya mabati 8. Bwana Yesu asifiwe. Niambie kitu kipi ni unamfanya Mungu wetu kuwa muongo? Ina maana hiyo hali ndio Mungu ameitaka kwako. Unaambiwa ita, unaposema naita, naita kutoka mbinguni, naita, tangu umeita hakuna anayeitika. Je, wewe na wale manabii 400 waliokuwa wanapingana na Eliya mna tofauti? Maana umeita tangu asubuhi mpaka jioni, hakuna aliyeitika. Umeita tangu asubuhi mpaka jioni, umefunga na kuomba siku 21, ukabadilisha siku 40, ukabadilisha siku 20, ukaacha ukaja siku 15, ukafunga siku 12, ukaja siku 7, ukafunga siku 3, ukabadilisha na ukarudia mara ya pili, siku 3 nikafunga, nikakata, nikavunja, ukabomoa, ukavunja ngome siku 7, ukafunga, ukaomba, hakuna kinachobomoka. Tangu umevunja ngome siku 3, siku 7, siku 12, umeenda na zile siku za mbinguni, siku 7, siku 3, siku 12, siku 21, siku 40, umetembea siku 80 kwa kuomba, hakuna kilichovunjika. Kukataliwa kwa maombi. Kanisa leo limekataliwa maombi. Maombi yamekataliwa. Sasa sikia, katika fundisho la Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 8, Yesu anaonyesha kitu cha kwanza unachopaswa kuzingatia kabla hujaanza kuomba. Kitu cha kwanza kuzingatia kabla hujaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitaelezea tu hilo jambo la kwanza. Nitaishia jambo la kwanza, kesho tutaendelea jambo la pili. Muda utatosha. Nisikie kwa makini. Biblia inasema tena msalipo msiwe kama wanafiki. Kwa hiyo kabla hujaanza kuomba, anza kukaa chini kuangalia darasa la mtu mnafiki. Mtu mnafiki ni mtu wa aina gani? Bwana akaniambia kalifundisha kanisa langu. Wananipigia makelele tu, wanapiga makelele, wanapiga mayowe. Mimi nimesema kabisa, kabla hujaomba usiwe kama mtu mnafiki. Kwa hiyo mtu kabla hajaanza kufikiri juu ya hili neno, yeye anaanza kupiga makelele, anaomba kwa makelele. Bwana akaniambia kwa nini maombi yao hayafiki kwenye hili eneo? Ni kwa sababu wamekwisha kupata thawabu yao. Kwa hiyo umeshaomba na ukajilipa mwenyewe, maana Mungu hasikii maombi ya kelele. Unapiga makelele tu.
Anasema amini nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Sasa angalia haya maneno. Nanyi msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na yeye akuonaye sirini atakujazi. Kwa hiyo leo hujazwi mbinguni, pale kwenye lile eneo hakuna ujazo, hakuna thawabu iliyowekwa kwa ajili ya maombi yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekwisha kupata thawabu yako, ndio maana huna kitu, umeambulia patupu. Sasa kanisa la Mungu liko hoi, liko mahututi, na wafundishao, walimu, manabii, mitume na wachungaji wamelipotosha kanisa kabisa. Wamelipotosha kanisa kwa hali mbaya mno. Mambo ya msingi ya Yesu aliyoyatoa kanisa lijue na watu wa Mungu wajifunze kwa Yesu Kristo yametupwa chini. Before hujaanza kuomba, zingatia unafiki ukoje. Fikiri kama ni wewe una mtu mnafiki, umejua kwamba rafiki yangu ni mtu mnafiki, unafikiri alafu ukaja ukagundua huyu rafiki yangu nimemshirikisha mambo mengi, kumbe ni mnafiki. Fikiria reaction utakayoichukua, utareact kiwango gani? Ndio Yesu anatoa angalizo, before hujaomba usiwe kama mnafiki. Ule wingi wa maombi, wingi wa kupiga kelele, wingi wa kushauti, wingi wa kusema maneno ya kujirudia rudia, unafikiri Mungu yuko mbali kiasi kile. Maana yake umemfanya Mungu wako kama Dagoni, ni Mungu aliyesafiri, ni Mungu asiyesikia. Kwa hiyo maombi yako yamekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako yamekataliwa. Ndio maana huna. Yakobo anasema hata sasa hamna kitu kwa sababu hamuombi, hata mkiomba mwaomba vibaya. Oh Yesu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu haunitoshi kabisa kwenda na mtiririko wa masomo haya kwa siku moja. Nitakwenda nao kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo. Leo nimekumegea kipande hicho, shika. Shika hicho kipande, kitakusaidia. Hasa Yesu, kama Yesu anasema na Baba yako aonaye sirini atakujazi, unashindwaje kujifunza kuwa mtu wa sirini? Leo watu wanaomba makanisani ili waonekane na mchungaji kwamba wanaomba sana. Anainuka pale mbele ya madhabahu anapiga makelele, anaomba ili aonekane na watu kwamba huyu mama amejaa roho, ni mnenaji wa lugha sana, nanena kwa lugha sana, nanena kwa lugha sana, mimi ni mwombaji sana, mimi nafunga sana. Ndio maana unakutwa na hali ulio nayo ya kimaskini, kwa sababu umekwisha kupata thawabu yako. Kwa hiyo ukiwa na shida hiyo, nakwambia sasa, ili ujifungue katika hiyo hali, endelea kuvunja na kufunga, haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Niweke nukta hapa. Tutaendelea tena kesho. Tutaendelea kesho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru. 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 Umenipa kusema yale ulionipa katika jina la Yesu Kristo. Umenipa kusema yale ulionipa, nimeyasema. Ninaomba masikio yaliyosikia, masikio yaliyosikia, masikio yaliyosikia, kilichosikiwa kikahifadhiwe kwa masikio yaliyosikia. Ninaombea masikio yao katika jina la Yesu. Ninaomba juu ya masikio ya msikilizaji wangu huyu, ninaomba juu ya masikio yake ili yapate kusikia vyema. Maana Bwana ulisema wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Ninaombea masikio, ninaombea macho, ninaombea macho, ninaombea masikio, ninaombea mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Umewajilia Kristo Yesu kwa majira mapya. Bwana umekuja kwa majira mapya muhula huu. Ninaomba Baba Mtakatifu uende pamoja nao katika mioyo yao. Batilisha kila walichokuwa wamekiweka. Batilisha ngome zote zilizokuwa zimefungwa kwenye mioyo yao, hata wakapokea mafundisho ya uongo, wakapotoshwa na hiyo hali. Wajifunze kwako e Bwana, wajifunze kwako Bwana. Neno lako ndio wewe mwenyewe, maneno yako ni amini na kweli. Kila mtu akakae chini na kufanya meditation juu ya maneno yako. Wape akili, wape akili za kujua, wakaziondoe akili za kidunia, wakaondoe akili za kibinadamu. Ninazifuta kabisa hizo akili katika jina la Yesu.
Akili za kibinadamu na akili za mashetani na akili za kidunia zikaondoke kwa kanisa lako, zikaondoke kwa watu wako, wakapokea akili ya kimbingu, akili ya kiroho, wakakutumikia Mungu wa kweli na Yesu Kristo wa pekee. Baba, nakushukuru maana umesema na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Baba, asante, asante na kushukuru kwa upendo wa Mungu Baba, na wabariki wote katika mkono wa Mungu ulio salama. Amen.